Of course, mambo vipi, mambo ni aje? Kama kawa kama kawaida, mimi niko poa kinoma na uko tayari kuweza kuziokota taarifa za kiburudani kutoka Bongo. Moja ya stori kubwa zaidi kwenye kiwanda cha muziki ni kuhusiana na Dogo Paten ambaye alifanya interview katika redio ya Mjini FM. So ilikuwa moja ya interview na story kubwa kinoma baada ya mtafaruko kuweza kutokea pale. Sasa leo bana, bodi ya ithibati ya uandishi wa habari imetoa taarifa kuhusiana na kile ambacho kiliweza kufanyika siku ile pale. Sasa nini ambacho wameweza kukiandika? Wanasema kwamba bodi ya ithibati ya uandishi wa habari yani GAB imewapiga marufuku watangazaji wanne wa Mjini FM kujihusisha na shughuli za kihabari kuanzia tarehe 18 Julai 2025. Sasa hii inatokana na ukiukwaji mkubwa wa kisheria na maadili ya taaluma ya habari. Watangazaji ambao wameweza kupigwa chini au kupigwa marufuku ni Deodata William, Musa Crispin Mgenge, Perfect Crispin na Idi Bakari Idi. Walikuwa wakitangaza kipindi cha Giant Talk hapo Mjini FM, kipindi ambacho kilionekana kuwa na dosari ambayo ilihusisha Julai 16 mwaka 2025 na kilihusisha mahojiano ya msanii wa Singeli ambaye anaitwa Dogo Paten. Sasa kwa mujibu wa JB wanasema kwamba watangazaji hao walifanya kazi bila kusajiliwa wala kupata ithibati, kitu ambacho ni kinyume na sheria ya habari. Sasa walikiuka haki ya faragha ya mhojiwa kwa kumlazimisha kutoa taarifa binafsi bila ridhaa yake, na walitumia lugha ya kumdhalilisha mhojiwa ambaye of course alikuwa anafanyiwa interview, na mzungumzia Dogo Paten. Sasa marufuku hiyo itaendelea hadi pale watakapokidhi matakwa ya kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwa na sifa za kitaaluma za kuzingatia maadili ya uandishi wa habari. Aidha, bodi imetoa onyo kali kwa vyombo vya habari kuhakikisha kuwa watumishi wake wa habari wamesajiliwa rasmi na kupewa ithibati kama ilivyotakiwa na sheria, au sio bana? Sasa hii imeibuka baada ya interview ambayo ilifanyika Julai 16 mwaka 2025 pale Mjini FM, na kilichotokea ni kama presenters kuna vitu ambavyo walikuwa wanahitaji kuvifahamu kwa Dogo Paten. Sasa Dogo hakuwa tayari kuweza kuvi-expose, kuviweka out na vitu kama hivyo, jambo ambalo lilipelekea presenter kutoa maneno ya kashifu na kuweza kumdhalilisha hadharani, kwa sababu it was on air. E bana, alikuwa anasikilizwa Dogo kwa sababu alienda kuintroduce ngoma yake ambayo inaitwa Ningewezaje. So bwana, taarifa iko hivyo. Kiufupi ni kwamba watu ambao waliweza kumfanyia mahojiano Dogo Paten, watangazaji kama William Musa Chris, of course Deodata William, Musa Crispin Mgenge, Perfect Crispin, lakini pia Idi Bakari Idi. Bana, wamepigwa chini na watarudi tena kwenye kazi watakapokuwa wamekizi vigezo vya kuweza kufanya kazi katika tasnia hii ya habari. Hili ni pigo pale Mjini FM, lakini pia watu wengi naona wame celebrate na walikuwa upande wa Paten, kwa hiyo wameungana na bodi ya ithibati imeweza kufanya kazi yake kama ambavyo ilikuwa inatakiwa kuweza kufanyika. Mimi naitwa Chris JR kutoka Chris Media 24. Nikukumbushe tusipite bila kusubscribe kisha turn on notification kwa taarifa zinginezo kibao kutokea kwetu.